Wa taifa linaisha viwanda. Vilevile tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipokumbuka alivyowajali wanyonge wa Katavi, kama alivyosisitiza kuwa yeye ni rais wa wanyonge kwa kuboresha huduma za jamii haswa afya na maji. Wote mtakuwa mashahidi kuwa tumenufaika na elimu bure ya msingi na sekondari bila malipo, ujenzi wa vituo vya afya 8 vinavyotoa huduma hadi sasa, hospitali za wilaya 4 ambapo 3 zinatoa huduma na moja itaanza kutoa huduma mwishoni mwa mwezi huu wa tatu, na hospitali moja ya rufaa. Lakini pia ametoa fedha kuboresha huduma ya maji kupitia RUWASA na MUWASA ambapo upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka asilimia 42.5 ya mwaka 2015 hadi asilimia 65. Hii ni kwa wakazi wa vijijini, na kutoka asilimia 35 ya mijini kwa mwaka 2015 hadi asilimia 70 kwa mwaka 2021. Hakika utakumbukwa sana Mheshimiwa, hasa akina mama ambao walikuwa wanakumbwa na adha ya upatikanaji wa maji katika familia zao na hata kupelekea ndoa kuvunjika. Mwisho, japo sio kwa umuhimu, tunamshukuru sana kwa kumega ardhi kwenye hifadhi za msitu zilizopo mkoani kwetu na kuwapatia wananchi waweze kuzalisha na kujikimu kimaisha. Hakika ni ngumu kuelezea sifa zote za jemedari wa Afrika. Tuseme tumempoteza mwanamapinduzi wa vitendo aliyekuwa na nia thabiti ya kutuvusha. Ahadi yetu kwake ni kuhakikisha tunayaenzi yale yote.
Tuendelee kumwombea mpendwa wetu, lakini tuendelee kuliombea taifa letu. Naomba viongozi, nafikiri wana habari inatosha, si ndio?
Nashukuru. Mimi naitwa Sheikh Saidi Haruna Omari, kaimu Sheikh wa mkoa wa Katavi. Kwa majonzi makubwa sana, sintaeleza kirefu kwa sababu sifa za Mheshimiwa Rais ni nyingi. Kwa saa hizi inawezekana hata tukakesha, lakini kifupi sana kumwombea kwamba safari yake Mungu alompenda ikawe nzuri, na tunao wajibu wana Katavi kwa ushirikiano wa pamoja kufanya dua hiyo, na ni sehemu ya shukurani. Lakini pia shukurani kubwa unavyohusiwa na vitabu vinasema simshukuru mwanadamu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo tunao wajibu sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya aliyotupenda kweli wana Katavi. Na shukurani zilizokuwa bora sana ni kuyadumisha. Amedumisha amani, amekataa rushwa. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu katika viongozi waliobakia wayaenzi hayo, ili taifa liendelee kuwa na ustawi kama ilivyo uchungu wa Mheshimiwa Rais. Kikubwa kwa Watanzania ni dua Na uvumilivu uliokuwa mkubwa, na imani Mwenyezi Mungu anaweza akatufanyia mazuri tena na bora, na imani safu ya juu kwa uongozi wa serikali, lakini pia wapo viongozi wakubwa wa dini, hekima zao na busara zimetulia kweli, wanaweza likafanikiwa ile jambo kwa asilimia kubwa.